Alipoingia katika ulingo wa kanisa,
Alipoingia katika ulingo wa kanisa, akasema kwamba nimefika, nimefika sasa.
akasema, "I have arrived. I have arrived now." He did not come as a king.
Hakuja kama mfalme,
He came like a lamb
alikuja kama mwanakondoo, mwanakondoo kwenye hori la ng'ombe.
on a manger, in a manger. Hallelujah. He confused the kings.
Haleluya! Yeye
And he confused the kings.
aliwachanganya wafalme, aliwachanganya wafalme,
He confused the kings. He confused the knowledgeable.
aliwachanganya wasomi.
Alipofika kama yule mpweke tu.
Alipofika kama yule mpweke tu.
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
They were not aware that the HIV will listen to him, run away.
Hawakuwa na ufahamu ya kwamba virusi vya ukimwi ya kwamba vitamsikiza na kukimbia.
Simba wa Yuda, nani kama wewe? There is a song like that.
Kuna wimbo kama huo,
I, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda.
Mimi nampenda Yesu.
Mimi nampenda Yesu.
Jinsi alifika akapata kama tumechanganyikiwa.
Jinsi anavyojitokeza ni kana kwamba tumechanganyikiwa.
Akasema, "Excuse me.
Akasema tafadhali niwie radhi, niwie radhi, ya kwamba je, ni nini inafanya katika maisha yako?
Excuse me. What is Pharaoh doing in your life? What is Pharaoh doing in your life?
Je, Farao anafanya nini katika maisha yako?
I have come to destroy, to bring down the territories of Pharaoh.
Nimekuja kuharibu, kumleta chini ngome za Farao.
I have arrived with the power, authority to destroy them."
Nimefika na nguvu na mamlaka kuharibu wote.
Aye. Aye. How many are happy?
Ni wangapi wamefurahia?
Yesu abudiwe milele na milele na milele na milele na milele.
Yesu abudiwe milele na milele na milele na milele. Amina.
Huyo ndio simba.
Huyu ndio simba.
Hata leo amewasili hapa Chokaa.
Hata leo amewasili hapa Chokaa.
Giza za shetani zitashindwa leo.
Giza za shetani zitashindwa leo.
Haleluya.
Haleluya.
Amewasili hapa Chokaa.
Amewasili hapa Chokaa.
Haleluya. Na nguvu na mamlaka, na ataokoa watu hapa leo na kusaidia kanisa lake leo.
Haleluya. Na nguvu na mamlaka, na ataokoa watu hapa leo na kusaidia kanisa lake leo.
Kama unampenda Yesu, piga kelele.
Kama unampenda Yesu, piga kelele, piga kelele, ruka juu, ruka juu.
We piga tu kelele, ruka juu, ruka juu. Kama unampenda Yesu, mrukie juu.
Kama unampenda Yesu, mrukie juu.
Power, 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 power in the blood of Jesus.
Nguvu, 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 nguvu katika damu ya Yesu.
Hey, huyo ndio Yesu.
Hey! Huyu ndio Yesu.
Amesimamisha serikali,
Amesimamisha serikali, akawaambia serikali, tafadhali niwie radhi.
akawaambia serikali, "Excuse me, are you trying to doubt?
Je, unajaribu kuwa na shauku?
Then I'm coming for you.
Basi naja kwa ajili yako, nakujia, nakujia hapa, na waleta hapa, walete hapa.
Bring them here. I bring them here. Bring them here." Hallelujah.
Haleluya,
Reduce her microphone. Bring them here.
walete hapa,
Then line them down.
na kisha wapange kwenye foleni.
Do a test.
Fanya uchunguzi kwa kawaida
Globally. Globally.
kote kote ulimwenguni,
Anasema gani sasa sielewi anasema nini. Globally.
kote kote ulimwenguni,
Do a test globally
fanya test kote kote ulimwenguni,
so that the world may know
ili kwamba dunia ikapate kujua
that when Pharaoh tried to contest the authority of the Messiah,
ya kwamba wakati Farao alijaribu kupigana na mamlaka ya Mungu, Biblia inasema aliporomosha akamaliza.
the Bible says aliporomosha akamaliza magari zake zote za kivita.
Na
Niwasomee baadhi ya maandiko hapa.
niwasomee baadhi ya maandiko mahali hapa.
Sikutaka nisome maandiko, lakini leo nataka nimkweze Yesu.
Sikutaka nisome maandiko, lakini leo nataka nimkweze Yesu.
Huyu simba huyu, wengine wanamuita simba na waelewi ni simba kasiki simba aina gani.
Huyu simba huyu, wengine wanamuita simba na waelewi ni simba jinsi gani.
Haleluya!
Haleluya.
Nataka leo nimkweze huyu Yesu.
Nataka leo nimkweze huyu Yesu.
Hebu ambie jirani, tumkweze Yesu.
Mwambie jirani, tumkweze Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Hebu keti chini kidogo, alafu kimbie kwa Biblia.
Keti tu chini kidogo na kisha ukimbia kwenye Biblia.
Alipowasili katika ulingo wa kanisa,
Alipowasili katika ulingo wa kanisa, alipomtabiri, Walipomtabiri kukuja kwake,
walipomtabiri, Walipomtabiri kukuja kwake, tena akawasili katika ulingo wa kanisa.
Na kisha akawasili kwenye ulingo wa kanisa.
Huyu simba wa kabila wa Yuda
Huyu simba wa kabila la Yuda Alifanya jambo.
alifanya jambo. Haleluya.
Haleluya.
Wacha nimkweze leo.
Wacha nimkweze leo.
Kabla nimkweze, nataka niwaambie jinsi walijaribu kumpinga huyo Yesu.
Kabla nimkweze, Nataka niwaambie jinsi walivyojaribu kumpinga huyu Yesu.
Kumpiga piga.
Kumpinga pinga.
Ili Sirengo asiponywe ukimwi.
Ili Sirengo Asiponywe ukimwi.
Walijaribu kumpiga piga.
Walijaribu kumpinga pinga.
Ili Sirengo asiponywe ukimwi.
Ili Sirengo Asiponywe ukimwi.
Yaani kwa hili kanisa kuna mwenye anasema yes. Kwani hakuna mwenye anampenda Mungu hapa?
Hakuna mwenye anampenda Mungu hapa.
Alafu niongeze gain kidogo because I'm gain kidogo. Ongeza gain. Hallelujah.
Hallelujah.
I. Matthew 21:23
Mathayo 21:23 Hadi 27.
to 27. How they frustrated the authority of the Messiah.
Jinsi walitesa mamlaka ya Mesia.
This television is not working. Matthew 23.
Mathayo 23.
Matthew 23 says.
Mathayo 23 anasema, 21 anasema.
To 27 is saying.
23 hadi 27 anasema.
Matthew 23.
Mathayo 23.
Matthew 21, 23, 27.
Mathayo 21 mstari wake wa 23 hadi 27.
The Bible says.
Biblia inasema.
Look at this.
Tazama hii.
Jesus entered the temple courts.
Yesu anaingia katika kanisa.
Just be pole pole. He entered the temple court.
Yesu alipoingia hekaluni.
And while he was teaching,
Na alipokuwa akifunza,
the chief priest and the elders of the people came to him.
Yesu alipoingia hekaluni, viongozi wa makuhani na wazee wa watu wakamjia alipokuwa anafundisha na kusema.
They came to him.
Walikuja kwake.
I don't know whether you are reading the same scripture I'm reading. Kevin msaidie. They came to him. Mnasaidiana.
Wakamkujia.
Kevin msaidie. They came to him.
Wakamjia.
But what authority are you doing these things?
Lakini ni kupitia mamlaka gani ambayo unafanya mambo haya yote?
That is Matthew.
Hiyo ni Mathayo.
It's when the Lord started his mission.
Ya wakati Bwana alianza misheni yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is saying, by what authority
Kisha anasema, je, ni kwa mamlaka gani ambayo unafanya mambo haya yote?
are you doing these things? They asked.
Wakauliza.
And who gave you this authority?
Na ni nani aliyekupa mamlaka hayo?
Hallelujah.
Hallelujah.
Nobody's getting me.
Hapana, hakuna mtu ambaye ananipata.
That's why I said, when he arrived in the church, bwana rudisha kelele yangu chini, these things are making noise.
Lakini nasema,
When he arrived in the church realm,
alipofika katika ulingo wa kanisa,
he came with authority,
alikuja na mamlaka, na nguvu, nguvu
with power, the power that surpasses the power of the Pharisees,
ambayo inapita nguvu za Mafarisayo, nguvu
the power that surpasses the power of Herod
ambayo inapita nguvu za Herode na Pilato.
and Pilato. Hallelujah.
Hallelujah.
Listen to this.
Sikiliza hili.
They knew that power can only be given.
Walijua ya kwamba nguvu inaweza peanwa tu.
Hallelujah.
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 They knew that the power that Herod has, he was given.
Walijua ya kwamba nguvu ambazo Herode ako nazo alipewa.
Power that Pilato has, he was given.
Nguvu ambazo Pilato ako nazo alipewa.
Then they were shocked.
Kisha wakashangaa.
In our council, who has given power?
Katika shauri letu, ni nani amepeana nguvu?
Nani amepeana nguvu?
Nani amepeana nguvu?
Listen to that.
Sikiliza hilo.
They ask, and who gave you this power
Waliuliza, na ni nani alikupa mamlaka hayo na haya mamlaka?
and this authority? 24 is saying, Jesus replied,
24 anasema, Yesu akawajibu,
I will also ask you one question.
nami nitawauliza swali moja,
Not two questions.
sio maswali mawili.
I will also ask you one question.
Pia nitawauliza swali moja, nanyi kama mtanijibu, nitakwambia ni kwa mamlaka gani ninafanya mambo haya yote.
And if you answer me, I will tell you by what authority I am doing all these things. I.
Ai.
Ai, ai.
Simba amekutana na masimba zingine ambaye hazina meno.
Simba amekutana na simba wengine ambao hawana meno.
Na ameanza kuguruma hapo hapo.
Na ameanza kunguruma hapo hapo.
Niambieni kwanza.
Niambieni kwanza.
Swali ambaye nitawauliza hapa.
Swali ambayo nawauliza hapa.
Hey, 25 is saying,
25 anasema,
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji,
where did it come from?
Je, ulitoka wapi?
Was it from heaven?
Je, ulitoka mbinguni?
Or from man?
Au kwa wanadamu?
Then wakasema, this is terrible.
Kisha wakasema hii ni ya kutisha.
And nobody lifted up his hand.
Na hakuna mtu ambaye aliinua mikono yake juu.
The Bible only records, it records that they discussed among themselves
Biblia inanakili, inanakili ya kwamba wakasemezana miongoni mwao
the matters of heaven.
Masuala ya mbinguni
You cannot understand them.
Hauwezi kuzielewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The authority of heaven, you cannot understand it.
Mamlaka ya mbinguni Hauwezi kuelewa.
That's why it surpasses even the scientists.
Ndio maana Ilipita hata wale wanasayansi.
People must be called.
Watu lazima waitwe.
Let us discuss about this.
Wacha tusemezane kuhusiana na hili.
Ametuuliza mambo gani haya?
Ametuuliza mambo gani haya?
Then he's saying, then he's saying, they discuss among themselves
Kisha anasema, anasema, kisha wakasemezana miongoni mwao na kusema,
and said, if we say,
tukisema,
hallelujah, if we say from heaven, he will ask us, then why did you believe in him?
haleluya, ikiwa tutasema kutoka mbinguni, atatuuliza, Mbona basi hamkumwamini?
Only jemedari anaweza leta swali kama hayo ambayo inachanganya dunia yote.
Jemedari pekee ndiye anaweza uliza swali kama hilo ambalo linachanganya dunia yote.
Hata leo huu dunia imechanganyikiwa, ukimwi inaweza pona kivipi?
Hata leo hii Dunia imechanganyikiwa, ukimwi unapona kivipi?
Salamia jirani,
Salimia jirani,
mwambie Yesu ni Bwana.
Mwambie Yesu ni Bwana.
Then he's saying, but if we say from men, we are afraid the people, we are afraid of the people, for they all hold on that John was a prophet.
Kisha anasema, lakini tukisema kutoka jehanamu, Ulitoka kwa wanadamu, wanaogopa hawa watu, maana wote watamwabudu Yohana kuwa ni nabii.
Look,
Angalia,
can you discuss now the authority of the Lord?
Je, unaweza kusemezana wapi mamlaka ya Bwana?
Now, you can only discuss it when the public opinion, the human opinion has been squashed down.
Unaweza isemezana tu wakati ambapo maoni ya watu, maoni ya mwanadamu imekanyagwa katika nyayo zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndiyo.
They said, we are afraid.
Wanasema sisi tunaogopa.
When we said that yes, he just came from up here,
Tukisema ya kwamba ilitoka tu hapa duniani,
everybody knows that the mega prophet of God is a prophet.
Kila mtu anajua kwamba manabii wa kuwa Mungu ni nabii.
Everybody knows.
Kila mtu anajua.
Then people will turn against us.
Kisha watu watageuka dhidi yetu.
And when we think that we are chasing them out of the church,
Na tukidhani ya kwamba tunakimbizana na kanisa,
and it's when Chokaa is extending the church,
na ndiposa Chokaa inaendeleza kanisa.
When we thought now we've chased them,
Wakati tulidhani tumewafukuza,
kumbe they are unchaseable.
Kumbe hawawezi fukuzika.
They are untwistable.
Hawawezi pinduliwa.
They know this man is a prophet.
Wanajua Huyu ni nabii.
And because of their belief, they are focusing on stretching the church.
Na kwa sababu ya imani yao, Wanalenga katika kupanua kanisa.
26, 27.
27.
So they answered Jesus, we don't know.
Kwa hiyo wakamjibu Yesu, Sisi hatujui.
Haya. Nani anaelewa jinsi ukimwi wa Sirengo iliponywa?
Je, ni nani anaelewa ukimwi wa Sirengo uliponywa?
We don't know. The only thing we know, there is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord.
Hatujui. Jambo la kipekee ambalo tunajua,
Hallelujah.
Haleluya.
There is power.
Kuna nguvu.
That is only what we know.
Hicho ndicho tunajua.
That the blood of Golgotha has power.
Ya kwamba damu ya Golgotha iko na nguvu.
They said, we don't know.
Walisema hatujui.
Now dealing with you is now easy.
Sasa kufanya kazi na nyinyi ni rahisi.
When the earth has reached in a point where they don't know.
Wakati dunia imefika mahali ambapo hawajui.
Now dealing with the earth is now easy.
Sasa kushughulika na ulimwengu ni rahisi.
Then he said, neither will I tell you by what authority I'm doing these things.
Kisha anasema, mimi kamwe sitawaambia wala mamlaka gani ninatenda mambo haya.
Sasa, if you don't know, you want me to know how?
Sasa kama hujui, mimi unataka nijue kwa namna gani?
Even me, I don't know.
Hata mimi sijui.
I will not tell you the matters of the kingdom.
Sitawaambia. Masuala ya ufalme
Yeah. They are very powerful matters.
ni yenye nguvu sana, masuala yenye nguvu.
They are hidden for the foolish ones.
Zimefichwa kwa ajili ya wale wapumbavu.
They cannot understand it.
Hawawezi kuielewa.
Only the wise will understand it.
Ni wale wenye busara tu wataielewa.
Who can contest that power?
Je, ni nani ambaye anaweza pingana na hiyo nguvu?
They question his authority.
Waliuliza mamlaka.
Second scripture, Matthew 9:11.
Andiko la pili, Mathayo 9:11.
Matthew 9:11.
Mathayo 9:11.
Haraka haraka nikieleza. 9:11 is saying,
9:11 anasema, Mathayo 9 mstari wa 11 anasema,
Matthew 9:11 is saying, so 9:11, Matthew 9:11.
Mathayo 9 mstari wa 11.
Matthew 9:11. I hope that man from Kamulu may come or also train you how to change those things. 9:11 is saying,
Mstari wa 11 anasema,
when the Pharisees saw this, they asked his disciples.
Mafarisayo walipoona mambo haya wakauliza wanafunzi wake.
Sasa wako mwendea.
Sasa wako mwendea, walimwogopa huyo jamaa.
Waliogopa huyu jamaa. They asked his disciples,
Wakauliza wanafunzi wake,
why does your teachers eat with the tax collectors
kwa nini mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
and the sinners? Continue.
Endelea.
On hearing this, Jesus said, is it not the healthy who needs a doctor?
Kusikia hii, Yesu akasema, je, si watu wenye afya ambao wanahitaji tabibu?
Lakini Yesu alikuwa ready.
Lakini Yesu alikuwa tayari.
Is it not the healthy who need the doctor,
Je, sio wenye afya ambao wanahitaji tabibu?
but the sick?
Lakini ni wagonjwa.
Continue. But the sick.
Endelea. Lakini ni wagonjwa.
Verses 8, 13 is saying, but go and learn what this means.
Mstari wa 13 anasema, nendeni mkajifunze maana ya maneno haya yote.
I desire mercy, not sacrifice.
Nataka rehema wala si dhabihu.
For I have not come to call the righteous, but the sinners.
Kwa maana si kuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when he arrived, he arrived for the lowly,
Sasa alipofika, alifika kwa wale walio chini, wale ambao hawajulikani katika jumuiya, wale ambao wamelaaniwa nje, wale ambao waliwachwa huko chini.
the unknown in the society, the downcasted ones, wale ambao waliwachwa huko chini. Alipofika pap, akasema njooni kwangu,
Alipofika pap, akasema njooni kwangu, njooni kwangu.
njooni kwangu. Look at those lowly.
Angalia wale ambao wako chini pale.
11, 11:28.
11, 11:28.
11:28, I want to show you the lowly now.
Nataka niwaambie wale ambao wako chini.
11:28 of Matthew.
Mathayo 11:28.
11:28 is saying now, come to me.
Njooni kwangu.
When he arrived like this, aliwaita kwake wale ambao walitupwa nje, jamii waliwakataa, marafiki waliwakataa, waliachwa nje.
Alipofika namna hii, aliwaita kwake wale ambao walitupwa nje, jamii waliwakataa, marafiki waliwakataa, waliwachwa nje.
Alipofika akafungua mikono hivi.
Alipofika akafungua mikono yake.
Haleluya!
Haleluya!
Golgotha, Golgotha, alisulubiwa hivi.
Golgotha, Golgotha, alisulubiwa namna hiyo. Haleluya! Kujeni kwangu
Wale ambao walikataliwa hawakumsulubisha hivi.
wale ambao walikataliwa, hawakumsulubisha namna hiyo.
Haleluya!
Haleluya!
Walimsulubisha hivi.
Walimsulubisha namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na akasema, come to me all you are weary and burdened, and weary and burdened,
Akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. The time of rest has come.
Wakati wa kupumzisha umekuja.
Meaning when he came, he comes with what?
Inamaanisha wakati alifika,
Resting.
Anakuja na kupumzika.
He came to relieve us from the slavery of Pharaoh.
Alikuja kutuondoa katika mateka ya Fero, mikono ya Fero, mikono hatari ya Farao, ambapo hauwezi abudu.
The hand of Pharaoh. The dangerous hand of Pharaoh. Where you cannot worship. There was no worship in the hand of Pharaoh.
Hakukuwepo na ibada katika mikono ya Farao, hakuna uhuru.
No freedom. Hallelujah. But when he came, alifungua mikono yake.
Haleluya! Lakini alipofika alifungua mikono yake akasema, njooni kwangu wenye wamebeba mizigo mizito, nami nitawapatia pumziko.
Akasema, njooni kwangu wenye wamebeba mizigo mizito, nami nitawapeni pumziko. The downcasted.
Wale ambao wameshushika.
He did not come for the lofty.
Hakukuja kwa wale ambao wako juu,
Alitafuta wale ambaye walitupwa,
alitafuta wale ambao wametupwa, wale wezi ambao hawana kwao,
wale wezi ambaye hawana kwao, wale Farao walisema wale wangoje tu wakufe,
wale ambao Farao alisema wacha wao wakufe,
wamekataliwa mpaka nyumbani kwao.
wamekataliwa mpaka nyumbani kwao.
Haleluya.
Haleluya!
Hawana lao.
Hawana chao.
Wale watoto ambaye baba alikufa, mama akafa, ana kwake, ana kwao, aliwafikia.
Aliwafikia,
Akasema, don't worry my daughter.
anasema usifadhaike binti wangu, usiogope mwanangu, nimefika sasa.
Don't worry my son. I have arrived now. Then he's saying, verses 29.
Kisha anasema mstari wa 29, anasema
Then he's saying, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul.
jifungeni nira yangu, mujifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
When he arrived,
Alipofika
Pharaoh knew that he has come to give us rest.
Farao alijua ya kwamba amekuja kutupatia pumziko.
I.
Ai.
Then he said, for my yoke is easy and my burden is light.
Kisha anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
He came to bring the lighter burden.
Alikuja kuleta mzigo mwepesi.
Jamani, mtu aseme amen.
Jamani, mtu aseme amina.
He came to give us the lighter burden.
Alikuja kutupatia mzigo mwepesi,
And that's the reason why they frustrated him.
na ndio sababu walimgandamisha.
They wanted, the Pharisees wanted to continue torturing people.
Walitaka, Mafarisayo walitaka waendelee kutesa watu.
Do you remember when the Messiah encountered with them?
Je, unakumbuka wakati Masihi alishuka chini na wao, alikutana na wao?
He encountered with them. Hallelujah.
Haleluya!
Wanting to stone a man.
Akitaka kumpiga mtu mawe.
Do you remember?
Je, unakumbuka?
Do you remember?
Je, unakumbuka?
Then the Messiah arrived.
Kisha Masihi akafika.
What is happening here?
Ni nini inafanyika hapa?
This person has sinned.
Huyu mtu amefanya dhambi.
It's okay, he has sinned.
Je, ni sawa amefanya dhambi?
Be number one person to beat him and kill him if you know that you have not done this thing.
Kuwa mtu wa kwanza kumpiga mawe na kumuua kama unajua hujafanya jambo hili.
Akawawacha.
Akawawacha.
Everybody start going away.
Kila mtu akaanza kutoweka.
The Pharisees, they are carrying heavy burden and they are putting on people's shoulders.
Mafarisayo wanabeba mizigo mizito na wanaweka katika mabega ya watu.
For them, they don't want to carry.
Wao hawataki kubeba.
When the Messiah saw that, he told John, I am ready to go.
Wakati Masihi aliona hiyo, alimwambia Yohana, niko tayari kwenda, usilie tena, niko tayari kwenda niwafilie.
Don't cry anymore. I am ready to go to die for them. I have seen their misery.
Nimeona mateso yao, nimeona mateso yao, nimeona kilio chao, ninaenda kuwafilia.
I have seen their suffering. I have seen their cry. I am going to die for them. He told John, hallelujah, I must go there and die for them.
Alimwambia Yohana. Haleluya. Lazima niende pale niwafilie, kwa sababu sasa kuna watu kanisani wamekuja kanisani kwa sababu hawana tumaini lolote, hawana mahali popote pa kukimbilia.
Because now there are people in the church. They have come to church because they don't have any hope. They don't have anywhere to run to. The only place is church.
Mahali pa kipekee ni kanisani.
Then you enter the church.
Kisha unaingia kanisani,
Then you find Matthew 23.
kisha unapata Mathayo 23.
Weka Matthew 23.
Weka Mathayo 23.
You enter the church.
Unaingia kanisani,
Then you find Matthew 23.
kisha unapata Mathayo 23, sababu ambapo Masihi anakuja.
The reason why the Messiah comes. 23 saying verses 1.
23 anasema mstari wa kwanza, unaipata pale unapoingia kanisani ukiwa umeshushika moyo.
You find it there. When you enter the church, they're downcasted. They're downcasted.
Wale ambao wameshushika moyo, maskini, wale ambao ni wapole, walipoingia kanisani
The poor, the meek. When they enter the church, they are encountering the book of Matthew 23
wanakutana na kitabu cha Mathayo 23 ambayo inasema,
that says, then Jesus said to the crowd
kisha Yesu akauambia umati na wanafunzi wake, walimu wa sheria
and his disciples, the teachers of the law and the Pharisees sit on Moses' seat.
na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Mose.
So you must Carefully do everything they tell you to do.
Hivyo inawapasa kutii kila kitu wanachowaambia muwafanye,
But do not do what they do.
lakini msifuate yale wanayotenda.
The wicked enters the church to be reformed and to be transformed.
Wale waovu wanaingia kanisani wabadilishwe na wageuzwe, lakini wanapoingia kanisani wanagundua
But when they enter the church, they are realizing that the church that is supposed to transform them
ya kwamba kanisa ambalo linapaswa kuwageuza
is now inviting them to evil more.
sasa inawakaribisha katika uovu mwingi.
Jesus warned that church.
Yesu akawaonya hilo kanisa, akawaonya wateule, akawaambia, mstari wa 3,
He warned the saints. And he told them, so you must, verses 3, so you must be careful to do everything they tell you to do.
hivyo inawapasa mmakinike kufanya kila kitu wanachowaambia mfanye, lakini msifuate wanayoyatenda,
But do not do what they do. For they do not practice what they preach.
kwa sababu hawatendi yale wanayohubiri.
They tie heavy, cumbersome loads and put them on the people's shoulders.
Wao hufunga mizigo mikubwa na kuiweka mabegani mwa watu, lakini wao wenyewe
But they themselves are not willing to lift a finger to move them.
hawako radhi hata kuinua kidole ili kusongeza.
Everything they do is done for people to see.
Yote wanayofanya ni kwa ajili ya watu kuona.
They Hallelujah.
Haleluya.
Are you seeing how Jesus warned them when they are entering the church?
Je, unaona jinsi Yesu alivyoonya wakati walipoingia katika kanisa?
Jesus told them, mind your business.
Yesu akawaambia ya kwamba wewe jishughulishe na mambo yako unapoingia kanisani, jishughulishe na masuala yako, kwa maana Mafarisayo wako katika kanisa, wamekuja katika kanisa na wanaketi katika kiti cha Mose, kiti ambacho ninakalia hii.
When you enter the church, mind your business. Because the Pharisees are in the church. They have come in the church. And they are sitting in Moses' seat. Kiti ambaye nakalia hii. Look at this red seat.
Angalia hicho kiti cha naibu askofu,
This red seat, I did not put myself here.
hicho kiti chekundu sikujiweka hapo,
Moses is the one who enthroned me here.
Mose ndiye aliyeniweka hapo.
Meaning this seat is not mine.
Inamaanisha hicho kiti sio changu, kiti hicho ni cha Mose.
This seat belongs to Moses. Hallelujah.
Haleluya.
That's the same with the Pharisees.
Hivyo ndivyo na Mafarisayo.
Hallelujah.
Haleluya.
They were sitting on Moses' seat.
Walikuwa na kiti katika kiti cha Mose, lakini hawakuwa wanafanya sheria za Mungu.
But they were not doing the laws of God. And that's the reason why the Messiah came.
Na hiyo ndio sababu ambayo Masia alikuja.
Hallelujah. Let us continue.
Haleluya. Wacha tuendelee.
Wacha tuendelee. Wangapi wanapata kitu?
Ni wangapi wanapata kitu?
The third book.
Kitabu cha 3.
They now start questioning and tricking him.
Sasa wanaanza kumuuliza maswali na kumchanganya.
Matthew 22, 15, 22.
Mathayo 22 mstari wa 15 hadi 22.
Matthew 15.
Mathayo 15.
They started now questioning him and tricking him with some questions.
Walianza sasa kumuuliza maswali na kujaribu kumchanganya na maswali.
Matthew 22, 15, 22 is saying,
Mathayo 22 mstari wa 15.
Matthew 15,
Mathayo 15.
Matthew 20, no, not 15, but 22, 22, 15, 22 is saying, he's saying, then the Pharisee went out and laid plan to trap.
Ndipo Mafarisayo wakatoka nje wakaandaa mipango ya kumtega Yesu.
Walienda nje.
Walienda nje.
Meaning walitoka ndani ya hekalu.
Inamaanisha walitoka ndani ya hekalu.
Mambo zote maovu zinapangwa wapi?
Mambo zote maovu
Kila mtu, mambo zote maovu zinapangwa wapi?
nje ya hekalu.
After service, ukiona watu wanakutana hapa after service, wamekaa kwa kikundi kikundi, wanapanga maovu.
Ukiona, salimia jirani umwambie ni wewe.
Salamia jirani mwambie ni wewe. Hallelujah. Hapo ndio masengenyo unapatanga after service.
Haleluya. Hapo ndio masengenyo yanapatikana baada ya ibada.
Nyinyi muonangi nani kuja kidogo, nani kuja kidogo, kuja kidogo. Wamesahau injili ambayo imetoka kuhubiriwa. After service wanatoka pale nje. Alafu wanaanza. Hata Wafarisayo walijiita nje. And that is when they plan to trap him
Hapo ndipo wakapanga kumtega na maneno haya.
with his words. Then the Bible says, continue.
Kisha Biblia inasema tuendelee.
They sent their disciples to him
Wakamtuma wanafunzi wake wao kwake pamoja na Maherode.
along with Herodians. Teacher, they said, we know you are a man of integrity.
Mwalimu, wakasema, tunajua kwamba wewe ni mtu mwadilifu.
Angalia shetani, kuna wimbo inasemaga shetani anajivalia ngozi ya nini?
Ya kondoo.
Kondoo. Umejivalia ngozi, something like that. Hebu imbeni kidogo. Hebu chukua microphone wewe, wacha kunichanganya. Umejivalia ngozi ya kondoo, something like that. Haya. Haya, imba. Wamejivalia sasa ngozi ya kondoo. 1 2 3, imbeni.
Umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi,
Umevalia Me.
kumbe
Hebu sema hiyo me. Tuanze hapo. Haya, 1 2 3.
umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu.
Umevalia mazi kondoo. Me. Me.
Kumbe ndani ni umbwa. Look at this.
Angalia hii
Kumbe ni maumbwa nini? Hapa nje after service.
hapa nje baada ya ibada.
A powerful bishop. Powerful sana.
Yenye nguvu sana, ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo. Akitoka nje kuja kidogo. Venye hii kanisa inaendeshwa wewe unaonaje? Ulifunza lini mwisho wewe? Wanaanza kuplot the Messiah. Look at this. Then they said, we know you are a man of integrity
Kisha wanasema, tunajua wewe ni mtu mwadilifu
and that you are a teach you, and that you teach the way of God in accordance with the truth.
na unafundisha njia za Mungu katika kweli.
Aye. Then he's saying, you aren't swayed by men
Kisha anasema, wala wewe haupendelewi na mwanadamu,
because you pay no attention to who they are.
kwa maana wewe haumakiniki kwa wale walio.
Endelea.
Endelea.
Then he's saying, tell us then, what is your opinion?
Kisha anasema, tuambie basi, wewe unaonaje?
Is it right to pay taxes?
Je, ni halali kulipa kodi?
Look at that.
Angalia hiyo.
Wameguza nini? Integrity.
Wameguza uadilifu.
Wanasema tunajua wewe ni mtu wa integrity.
Wanasema tunajua wewe ni mtu mwadilifu.
Wameshaenda pale wakagundua ni kana kwamba Yesu alipi nini? Sema, is it right to pay tithe?
Wanasema je, ni halali kulipa kodi?
They ask.
Wakauliza.
Continue.
Endelea.
Is it right to pay tax the Caesar or not? Sindio? Uh-huh.
Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la?
But Jesus, knowing their evil intent,
Lakini Yesu akijua makusudi yao mabaya, akamwambia, enyi wanafiki,
said, you hypocrites, why are you trying to trap me?
ni kwa nini mnajaribu kunitega?
They try to trap the Messiah so that Sirengo may not be,
Walijaribu kumtega Masihi ili kwamba Sirengo asiponywe,
so that this my daughter here may never be delivered.
ili kwamba huyu binti wangu hapa asikombolewe.
Tunahubiri na nyinyi kweli ama tunaongea peke yangu?
Je, tunahubiri na nyinyi ama ninaongea peke yangu?
So that that situation you are in, you should die with it.
Ili kwamba ile hali uliomo ndani ukufe nayo.
They want to trap him.
Wanataka kumtega.
Hallelujah.
Haleluya.
Wacha tuanze sasa.
Wacha tuanze sasa.
Wacha tuanze sasa.
Wacha tuanze sasa.
Reason why they frustrated the gospel of Jesus.
Sababu ambapo waliharibu injili ya Yesu ni kwa sababu waliahidi, aliahidi
It is because they promise, he promised that he will come to fulfill all the righteousness
ya kwamba atakuja kutimiliza uhaki wote katika maisha yetu na maisha ya wateule wetu.
in our lives and the life of our saints. He promised, number two, a spiritual kingdom
Aliahidi nambari ya pili, ufalme wa kiroho
that terrifies the Pharisees.
ambayo iliwatishia sana Mafarisayo.
That terrifies the Pharisees.
Hiyo iliwatishia sana Mafarisayo.
Hallelujah. He promised that when he comes, the blind will see, the lame will walk, the deaf will hear.
Haleluya. Aliahidi ya kwamba atakapokuja vipofu wataona, walema watatembea, viziwi watasikia.
Isaiah 35:5.
Isaya 35 mstari wa 5.
Put for me Isaiah 35:5.
Niwekee Isaya 35 mstari wa 5.
He said that when he comes, look at the prophecies of Isaiah.
Anasema atakapokuja, angalia unabii za Isaya.
Isaiah is saying, then will the eyes of the blind be opened,
Isaya anasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa
and the ears of the deaf unstopped.
na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
Then will the lame leap like a deer,
Ndipo kilema atarukaruka kama kilungu,
and the mute tongue shout for joy.
nao ulimi wa bubu utapaza sauti kwa shangwe.
Hallelujah.
Haleluya!
The mute tongue will shout for joy.
Ulimi wa bubu itapaza sauti kwa shangwe.
Why were they questioning his authority?
Ni kwa nini walikuwa wanauliza swali mamlaka yake?
It is because they said, once born mute, it is mute forever.
Ni kwa sababu walisema mtu akiwa amezaliwa bubu ni bubu milele.
Then we hear the prophecies of Isaiah
Kisha waliposikia unabii za Isaya
that another person is coming and is coming with power and authority that the mute can hear.
ya kwamba mtu mwingine anakuja na anakuja na nguvu na mamlaka, ya kwamba wale viziwi wanaweza sikia.
Hallelujah. And in that power, the mute can hear and get their healings.
Haleluya! Na hiyo nguvu ya kwamba viziwi wanaweza sikia na wapate uponyaji wao.
This Man we must stop him.
Huyo mtu lazima tumkomeshe,
Because atapata watu wengi.
kwa sababu atapata watu wengi.
How many remembers the humble beginning?
Je, wangapi wanakumbuka ule mwanzo wa unyenyekevu?
Yeah, atapata watu wengi.
Atapata watu wengi.
Lazima tumzuie.
Lazima tumzuie.
Serikali lazima iondoke.
Serikali lazima iondoke, iseme hapana.
Iseme hapana. Wanasayansi walisema ukimwi cannot be healed.
Wanasayansi walisema ukimwi hauwezi kuponywa.
Government must come out.
Serikali lazima ijitokeze.
It is not a new thing.
Sio jambo jipya.
When you see the government are coming out, it is not a new thing.
Ukiona serikali inajitokeza, sio jambo jipya.
It happened during Jesus.
Ilifanyika wakati wa Yesu.
The Pharisees came out when they hear that the blind will see, the lame will walk, the burden will be delivered.
Mafarisayo walijitokeza waliposikia ya kwamba vipofu wataona, vipofu watatembea, ya kwamba watu watakombolewa.
The Pharisees said, no, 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 no.
Mafarisayo wakasema hapana, hapana.
They tried to stop it, but it was unstoppable.
Walijaribu kumkomesha, lakini haikuweza kusimamisha.
It was unstoppable.
Haikuweza kusimamishwa.
Mamlaka na nguvu ya Yesu, nobody can stop.
Mamlaka na nguvu ya Yesu hakuna wezaye kusimamisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Jehovah is Jehovah.
Jehova ni Jehova, yeye ni mkuu.
He is sovereign. He has the mega prophets of God, the fighters of Yahweh.
Ako na manabii wakuu wa Mungu, wapiganaji wa Yahweh wanatenda kazi katika dunia.
They are operating in the world. As we speak, as we speak, they are engaging the world with bomb and nuclear bomb, bomb, bomb everywhere.
Tunapoongea, wanakabiliana na dunia na bomu na mabomu ya kinuklia.
Hallelujah.
Haleluya.
They have the fighters with them.
Wao ni wapiganaji pamoja na wao, hawawezi kuogopa.
They cannot be afraid. Look at how they are encountering the church, the world.
Angalia jinsi wanakabiliana na kanisa, dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Preparing the church for the coming of the Messiah.
Wanaliandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwa Masihi na wanashughulika.
And they are busy. We have Jehovah.
Tuko na Jehova.
Whether the government come out,
Hata serikali ikijitokeza ya Yesu hauwezi kuipindua.
ya Yesu, you cannot twist. If it is yes, it remains yes forever.
Kama ni ndio, inasalia ndio milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Salamia jirani, unaogopanga nini wewe?
Salimia jirani mwambie unaogopanga nini wewe?
Ati rent peke yake tu unakonda.
Ati kodi peke yake unakonda.
Rent peke yake unakonda.
Kodi peke yake unakonda.
Ati mimi sina rent, sasa unaanza kukonda.
Ati mimi sina kodi, unaanza kukonda.
Ati ndoa peke yake na kufanya sasa unakonda.
Ati ndoa peke yake inakufanya unakonda.
Ndoa peke yake.
Ndoa peke yake.
Ati unachelewa.
Ati unachelewa.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Kwani ukonde wa ulikuwa unaenda wapi?
Ulikuwa unaenda wapi? Mbinguni hatujafika.
Mbinguni hatujafika.
Tuko kwa safari ya mbali.
Tuko kwa safari ya mbali.
Wacha kukonda.
Wacha kukonda.
Jemedari amechukua steering, anaendesha gari, anatupeleka mbinguni.
Jemedari amechukua steering, anaendesha gari, anatupeleka mbinguni.
Farao apende asipende, serikali wapende wasipende, gari ya Yesu imeondoka, inatupeleka mbinguni.
Farao apende asipende, serikali wapende wasipende, gari ya Yesu imeondoka, inatupeleka mbinguni.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Gari ya Yesu ifanya nini? Hakikisha uko na kadi, uko na cheti.
Hakikisha uko na cheti.
Hakikisha nani umelipa, umepatia nini pesa yako. Hakikisha nani umepatia nauli yako. Kwa maana unaweza patia manamba ambaye aendi safari. Anakuandikia risiti bure, risiti fake. Yeah. Anasema kwamba wewe unaelekea wapi? Jerusalem Express. Kumbe amekuandikia Siaya Express. Hakikisha unapatia nani? Kuna manamba ambayo wanabaki hapa. Lakini tunajua manamba moja ambaye ametumwa tayari ameshakanyaga, ameshaingia kwa step ya kwanza. Haleluya. Anaambia dereva twende. Twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaogopa nini?
Tunaogopa nini?
Tunaogopa nini? Nani wewe anaogopa? Ambia jirani mimi siogopi.
Mwambie jirani mimi siogopi.
Hebu can you talk to somebody?
Hebu ongea na moto.
Then watu wachache ndio nini watembee. Hebu wacha huyo, wachana na huyo completely. Tukaeni chini. Jehova anamfanyia kazi. Wacha tembee everywhere. Hallelujah.
Hallelujah.
There is power, power, wonder working power in the blood. Umekaa huko kwa nini wewe? Of the Lord. There is power, power, wonder working. When they heard
Waliposikia
that this king he will come with authority and power.
ya kwamba huyo mfalme atakuja na mamlaka na nguvu.
They say this one we must stop.
Wakasema huyu lazima tumkomeshe.
The only power we know is the power of the Pharisees.
Nguvu ya kipekee ambayo tunajua ni nguvu ya Mafarisayo.
Hallelujah. The power of Herod and the power of Pilato.
Haleluya. Nguvu za Herode na nguvu za Pilato.
Any other power we don't know.
Nguvu nyingine yote hatujui, lazima tumkomeshe.
We must stop him. Then what happened?
Kisha nini kikafanyika?
Isaiah 61.
Isaya 61.
The reason why they are trying to stop the gospel
Sababu ambapo wanajaribu kusimamisha injili na kuiteka injili.
and to frustrate the gospel. Isaiah 61, 1-2 is saying,
Isaya 61 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili.
61, 1-2 is saying, very quickly I'm finishing.
Mstari wa kwanza na wa pili unasema,
61, 1-2 is saying, then the Spirit of the Sovereign Lord is on me.
Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu.
Or the Spirit of the Sovereign Lord is on me
Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu,
because the Lord has anointed me
kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuhubiri injili, habari njema kwa maskini.
to preach the good news to the poor. Salame jirani, mwambie we are they.
Salimia jirani, mwambie
Ai, hebu ongeeni nyinyi. The good news was not meant for the rich,
habari njema haikuwa kwa ajili ya matajiri, ilikuwa kwa ajili ya maskini, maskini wa roho.
for the poor, the poor in spirit. The good news was meant for them so that they may hear the gospel, then be delivered from the hand of Pharaoh.
Habari njema ilikuwa ni yao, ili kwamba wasikie injili kisha wakombolewe kutoka mikono ya Farao.
Yani the poor now they are going now to have their freedom.
Maskini sasa wanaenda kuwa na uhuru wao.
Then he's saying, this person that is coming, the Bible is saying, he has been anointed
Kisha anasema huyo mtu ambaye anakuja, Biblia inasema ametiwa mafuta
by God himself.
na Mungu mwenyewe,
He's carrying the anointing of God himself.
anabeba upako wa Mungu mwenyewe.
Then the Bible is saying, to preach the good news to the poor,
Kisha Biblia inasema kuhubiri habari njema kwa umaskini, amenituma
he has sent me to bind up the brokenhearted.
kuwaganga waliovunjika moyo.
Mimi nimevunjwa moyo sana.
Mimi nimevunjwa moyo sana, nimeumia sana kwa moyo, kuganga huo moyo.
Nimeumia sana kwa moyo. To bind that heart up. Hallelujah.
Haleluya.
Like this week, one of the sons was telling me,
Wiki hii mmojawapo wa mwanangu alikuwa ananiambia,
Bishop, I remain with a small piece of land.
askofu, nimesalia na sehemu kidogo sana ya ardhi, sehemu kidogo sana ya ardhi.
A small piece of land. My uncle came. My uncle came and sold it up, plus my house, when I'm worshiping here in Nairobi.
Mjomba wangu alikuja akaiuza pamoja na nyumba yangu nilipokuwa nikiabudu hapa Nairobi.
Then I was told that the succession was done long time ago, before the death of my father.
Kisha nikaambiwa ya kwamba kule kurithi, ile kurithi ilifanyika kitambo kabla ya kifo cha baba yangu,
And that place which I built was not my place.
na mahali pale ambapo nimejenga haikuwa mahali pangu.
My father sold our plot.
Baba yangu aliuza ploti yetu, kwa hivyo hatuna ardhi yoyote.
So we don't have any land. So the young man told me, Bishop, the way you are seeing me, I am he.
Kwa hivyo huyo kijana kaniambia, askofu, jinsi unaniona mimi ni yeye,
I am the father and I'm the mother.
mimi ndiye baba na mama,
I am my mother and I am my father.
mimi ni mama yangu na ni baba yangu.
When I see you, I can realize that I have a father now.
Nikikuona naweza gundua niko na baba sasa, kwa maana nimeingia katika kanisa.
Because I have landed in the church. I was not aware that church can accommodate people like us.
Sikujua ya kwamba kanisa inaweza sitiri watu kama mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Then I told him, my son, me, David Wariadho, I'll buy your plot.
Kisha nikamwambia, mwanangu, mimi David Wariadho nitakununulia ploti, mimi mwenyewe nitakununulia ploti.
I myself, I'll buy your plot. Shetani atabaki kushindwa milele.
Shetani atabaki kushindwa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukikufa unazikwa kwa 6 by 6. Sijui 4 by 6.
Ukikufa unazikwa kwa 6 kwa 6,
4 like this by 6.
4 hivi kwa 6, ukienda chini.
Going down. Unataka kila kitu ya kwenda nao wapi?
Unataka kila kitu uende nayo wapi?
Saidia jirani.
Saidia jirani.
When the Messiah comes, he promised this.
Wakati Masihi atakapokuja, aliahidi hii, alisema hii, wale ambao wamevunjika moyo,
He said this. The broken hearted. Wewe ambaye ulihusika kuvunja moyo ya mtu,
wewe ambao ulihusika kuvunja moyo wa mtu,
the Messiah is coming for you. Because saa zile ana bind, as he's binding that heart,
Masihi anakuja saa zile anaganga huyo moyo,
he's now turning his fury to the person that made that heart like that.
anageuza hasira yake kwa mtu ambaye alifanya moyo hiyo namna hiyo.
Vijana wanatembea tembea wakivunja vunja moyo wasichana.
Vijana wanatembea wakivunja mioyo wasichana,
Mabwana wanavunja moyo wa bibi zao.
mabwana wanavunja mioyo mabibi zao, na kelele na kukosa uaminifu.
Na kelele na unfaithfulness. When the Lord will come to bind the brokenhearted,
Wakati Bwana atakuja kuganga moyo ambao umevunjika, anasema
he's saying that will be now a very powerful situation.
hiyo itakuwa ni hali yenye nguvu sana,
A very, not powerful, but a very deadly
Itakuwa ni hali ya kufisha kabisa.
Then he's saying to proclaim the freedom for the captives.
Kisha anasema ya kwamba kupatia uhuru wenye wale mateka.
Alafu unaniambia Pharaoh afurahie.
Kisha unaniambia Farao afurahie ya kwamba uhuru kwa mateka
Ati freedom for the captives. And to release from darkness.
na kuweka huru kutoka gizani,
To release from darkness for the prisoners.
na kuweka huru kutoka gizani wale ambao wako katika giza.
Ai, na Farao anataka tutembee katika hiyo giza.
Ai, Farao anataka kutembea katika hiyo giza na mtu amejitokeza anasema nyamaza, kimya, nimefika, niko hapa sasa.
Na mtu amejitokeza. Anasema silent. Silent. I have arrived. I am here now. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Jemedari wetu atatushindania.
Jemedari wetu atatushindania, amechukua mamlaka sasa.
Amechukua mamlaka sasa. Alipofika akasema, the broken hearted this way, the prisoners this way.
Alipofika akasema, wale ambao wamevunjika moyo upande huu, wale wenye mateka upande huu, nimechukua faili yenu, sasa nimefanyika lawyer wenu,
I have taken your file. I am now become your lawyer. I will stand between you and the devil.
nitasimama katikati yenu na shetani, na lazima ushinde.
And you must win. Hallelujah. Sema amen.
Haleluya, sema amina.
And you must win.
Na lazima ushinde.
Tangu nizaliwe sijawahi ona mtu ambaye amesimama na Yesu ameshindwa.
Tangu nizaliwe sijawahi ona mtu ambaye amesimama na Yesu akashindwa.
Sijawahi ona.
Sijawahi ona.
Utapata mtu amekufa ukidhani ameshindwa, kumbe ameondolewa tu from the scene. Sema, my son, come this side. Rest here so that you may see what I'm going to do to them.
Tulia hapa ili uone kile ambacho naenda kuwafanyia.
Ile siku anaingia mbinguni anakupata kama ndio nyinyi. Una appear and reappearing. Look, with a new body. Look at me, look at me.
Ukiwa na mwili mpya, niangalie.
Nikifika tu hapa mbinguni pap, nasimama tu hivi alafu niko kwa ofisi. Hata sifungui mlango. Hivi tu ndani ya ofisi. Nasema hii air ticket nataka niende Uruguay. Najua mjaenda Uruguay. Leo sijui nikule supper wapi? Nikule supper Afghanistan. Alafu nasimama hivi Afghanistan ushatoka huko. The glorious body that we're going to be given
Miili ya kiutukufu ambayo tunaenda kupewa
it is invisible body.
ni mwili isiyoweza kuonekana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, you can see it, but it can disappear and reappear.
Unaweza iona bali inaweza
Yesterday I was very shocked when the mega prophet of God was saying that. It can appear and reappear.
Jana nilikuwa nashangaa sana wakati manabii wakuu wa Bwana walikuwa wanasema hiyo.
Yeah, I just want to live in those days.
Nataka niishi tu katika hizo siku
Yes. Nishtue mama pap na nimeenda. Mama pia anajitokeza pap. Sisi tunajitokeza tu hivi na tumeenda.
ya kwamba unajitokeza na kupotea.
Because the Bible says that we are going to know each other there. Sema mama umeappear, mama amedisappear. Even me I disappear, mama reappear. So people are living like that.
Kwa hivyo watu wanaishi kwa namna hiyo.
Meaning mambo ya sijui fare, sijui kwenda wapi fare hakuna. Imeisha.
Inamaanisha masuala ya nauli hakuna, imeisha.
Ai.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Then he's saying to proclaim the year of the Lord's favor,
Kisha anasema kutabiri mwaka wa kibali cha Bwana
and the day of the vengeance of God, of our God, to comfort all who mourn.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote wanaoomboleza.
When he heard of this, then he said, this gospel must be stopped.
Aliposikia hii akasema injili hii lazima ikomeshwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
I want to finish by reading the following scriptures.
nataka nimalize kwa kusoma maandiko yafuatayo.
Zechariah 13:7.
Zekaria 13 mstari wa 7.
Zechariah 13:7.
Zekaria 13 mstari wa 7.
Zechariah 13:7.
Zekaria 13 mstari wa 7.
Somebody ameniwekea pale Zechariah 13:7. Ai, ai, ai. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Si ni ukweli? That is it. Tukiwa na jemedari.
Hiyo hiyo. Tukiwa na jemedari.
Before we read Zechariah, can you read for me Jeremiah 30, 31, 34?
Kabla tusome Zekaria, je, unaweza nisomea Yeremia 31:34?
Jeremiah 31, 34, then I finish in that area.
Yeremia 31:34, kisha nimalizie sehemu hiyo.
Ai, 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 ai. Kama mwana-kondoo.
Kama mwana-kondoo.
Ai, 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 ai. Kama mwana-kondoo. Jeremiah inasema nini?
Yeremia anasema nini?
Jeremiah 31, 34 is saying,
Mstari wa 34 anasema,
no longer will a man teach his neighbor
Mtu hatamfundisha tena jirani yake, wala mtu kumfundisha ndugu yake, akisema, mjue Bwana Mungu,
or a man his brother, saying, "Know the Lord," because they will all know me.
kwa sababu wote watanijua mimi.
Hey, look at that. Then he's saying, they will all know me.
Kisha anasema wote watanijua mimi,
They will all know me. Now, from the least of them to the greatest,
tangu aliye mdogo kabisa kwao hadi aliye mkuu sana, asema Bwana Mwenyezi,
declares the sovereign Lord. For I will forgive their wickedness, and I will remember their sins no more.
kwa sababu nitasamehe uovu wao, wala sitazikumbuka dhambi zao tena.
We sikiza tu hiyo mambo.
Sikiliza tu hiyo mambo.
Jeremiah is prophesying it.
Yeremia anaitabiri, na Yeremia anasema
And Jeremiah is saying that there will be a forgiveness of sin.
ya kwamba kutakuwepo na msamaha wa dhambi,
Which Pharaoh is saying and the Pharisees, that there is no forgiveness of sin.
ambayo Farao anasema pamoja na Mafarisayo ya kwamba kuna msamaha wa dhambi.
There is only what we call stoning them and killing them.
Kuna tu kile ambacho kinaitwa kuwapiga mawe na kuwaua.
But the Messiah is promising that when he comes in the church realm, there will be forgiveness of sin.
Lakini Masia anaahidi atakapokuja katika ulingo wa kanisa kutakuwepo na msamaha wa dhambi.
Whether your sin is red like what, the Lord is going to forgive you.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu sana, Bwana anaenda kukusamehe.
He's saying, and after forgiving that sin and the wickedness, those sins will never be remembered anymore.
Anasema baada ya kusamehe dhambi na uovu, hizo dhambi wala hazitakumbukwa tena.
Now, we read now the book of Zechariah.
Sasa tusome kitabu cha Zekaria,
Zechariah, the last book now.
kitabu cha mwisho Zekaria. Sasa Zekaria 13
Zechariah 13. From verse 7. 13:7 is saying, last book.
mstari wa 7 unasema, kitabu cha mwisho:
Awake, O sword,
amka e upanga
against my shepherd, against a man who is close to me,
dhidi ya mchungaji wangu, dhidi ya mtu aliye karibu nami,
declares the sovereign Lord, the Lord Almighty.
asema Bwana mwenye nguvu zote, Bwana Mwenyezi.
Strike the shepherd, and the sheep will be scattered.
Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu dhidi ya walio wadogo.
And I will turn my hand against the little ones. Continue.
Endelea.
I will turn my against the little ones. In the whole land I declare the sovereign Lord.
Katika nchi yote, asema Bwana,
2/3 will be struck down
theluthi mbili watapigwa chini na kuangamia.
and perish. Yet 1/3 will be left in it.
Hata hivyo theluthi moja watabaki ndani yake.
This third I will bring into the fire.
Hawa nitawaleta katika moto,
I will refine them like silver and test them like gold.
nitawasafisha kama fedha na kuisafishwayo na kuwajaribu kama dhabihu.
What am I telling you?
Je, ninawaambia nini?
The testing and the trials you are passing through,
Yale majaribu ambayo unapitia,
don't think that that is something that you call it evil.
usidhani ya kwamba hiyo ni kitu ambacho unaita ovu.
Sometimes it's not evil.
Wakati mwingine sio ovu.
God himself is involved so that he may get a qualified and very quality gold,
Mungu mwenyewe anajihusisha ili kwamba upate ile dhahabu ambayo ni ya hali ya juu kabisa,
a perfect bride of Christ.
bi harusi mkamilifu wa Kristo.
Sometimes I used to tell people, kama singekuwa mwizi sasa
Wakati mwingine nilikuwa nawaambia watu, kama nisingelikuwa mwizi sasa hivi singekuwa.
singekuwa. So siwezi sema ya kwamba ati Mungu ulifanya hivyo kwa no. The Lord passed me through that so that I may come and preach his gospel with a testimony.
Bwana alinipitishia katika hiyo ili nikuje nihubiri injili yake na ushuhuda.
Wewe ukiona shida unakemea.
Wewe ukiona shida unakemea.
Ni shida hapana, umekataa nani? Unataka nani ateseke? Mpaka unaimba kwa nyumba, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni shida hapana, nimekataa kabisa. Unataka kuishi wapi? Wewe enda mbinguni kwanza, huko ndio hakuna shida. Hapa you must be tortured.
Hapa lazima uteswe, lazima utukanwe.
You must be abused. Kwanza the more unaokokanga, the more kombora za vita zinakujanga.
Kadri unavyookoka ndipo kombora za vita zinakuja.
Sema hii wiki nataka nitembee kwa utakatifu. This week, only Jesus. Then Tuesday, boom, keyboard imeharibika zote. Salame jirani.
Salimia jirani.
Tuesday, boom, amelipua kitu. Ama Tuesday, boom, jiru altar, roof, yote chini. Umefanya hivi kwa nini sasa? Nini? Yeah, you will never have this peace.
Kamwe hautakuwa na amani.
The Lord is bringing that so that you may focus on him.
Bwana analeta hiyo ili kwamba uweze kulenga kwake.
Wacha kukemea shida.
Wacha kukemea shida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu hakukemea shida.
Yesu hakukemea shida.
Hakukemea.
Hakukemea.
He knew that for me to be purified, I must pass through fire.
Alijua ya kwamba kwangu mimi kutakaswa lazima nipitie moto.
Look at this. Then he's saying, this third I will bring into fire.
Angalia hii. Kisha anasema theluthi hii nitaileta katika moto.
Nitaileta katika majaribu.
Nitaileta katika majaribu.
Mbinguni mtu aingie tu akitembea tu, tumeingia tumefika, na bia kwa mkono na soda za na nini, chupa za Pilsner. Hai wapi? Mbinguni wengine walifika bila kichwa. Wengine wamefika kama wameshachemshwa. Wamechemshwa mpaka wananuka nyama. Wewe unasema unataka kuingia kama unatembea. Tumefika watu wangapi? Kutoka wapi? Chokaa. Ti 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 chokaa wapi? Na mguu yako uko na mguu zote mbili. Lazima ivunje moja, ufike uingie hivi. Umefika wewe pia. Mguu mmoja iko wapi? Msichana wa Farao alibaki naye. Bwana asifiwe. What is happening? Where is your head? Msichana wa Farao alisema hiyo kichwa ndio anapenda. Amebaki nayo huko. Hebu salamia jirani.
Salimia jirani.
Yes. Ukishameza kombora wa Yesu, whatever happens, unasema I will not deny Christ. Hata wakati miguu yangu, Yesu bado ni Bwana.
Sitamkataa Kristo. Hata wakati miguu yangu, Yesu bado ni Bwana.
Wengine wanaingia mpaka bila mikono. Wewe unataka uingie huko kama unaongea. Wewe umeshapata shock ya stress mpaka unanyamaza tu hivi, hata ukilia Yaani amekuchapa shock mpaka you don't talk. You are going to be tested.
Unaenda kujaribiwa.
Nikiangalia watu hapa, are you ready for test?
Je, mko tayari kujaribiwa?
Hey. Kuna wengine wanasema jamani, God, I don't feel it. I don't feel it, man.
Si hisi.
Can you add more, man?
Ongeza zaidi.
Add more.
Ongeza zaidi.
Kama vijana wanne wa Zebedi.
Vijana wanne wa Zebedi.
Add more.
Ongeza zaidi.
Ati mimi nikiteswa kidogo hivi, mama yangu ako nyumbani, wacha nikimbie kwa madhe. Hey mom, siwezi. Yaani you don't even want to test it kidogo. Umeshafika na niko na 2000 yangu, niko na 3000 yangu kwa mfuko. Niko nayo. Kutoka hapa mpaka Wajir nafika. Ubaki hapo na hiyo kelele yako. Utarudi pale na kwenye umeiwacha hapo, moto imetulia tu inangoja tu hapo. Inafanya tu limbering hapo tu. Hata iendi mahali. Alafu kuja sema, you are back. Let us proceed. That's what anasema kila mtu atauchukua mizigo yake mwenyewe. Hallelujah. Lazima utachukua. Kuna wengine ambaye majaribu yao ni kali sana. Alphonse, ngoja nikwambie, unaingizwa kichwa kwanza kwa moto hapo. Bado mwili imebaki. Anaifanyia kazi kichwa. Ukitoka huko, huku yote ni red. Alafu unasema jamani, you've done nothing. Can you please put me like this sasa nibaki na huku. Huku pia chomeke. Unachomeka na Yesu anasema bado hujachomeka vizuri. Look at this. This third I will bring into fire.
Hii theluthi moja nitaileta katika moto.
I will refine them like silver
Nitawasafisha kama fedha
and test them so that I may get a pure gold.
na kuwajaribu ili niweze kupata dhahabu safi.
The target is not silver.
Lengo sio fedha.
Silver not in heaven.
Fedha haiingii katika mbinguni.
Silver is not purified.
Fedha haijasafishwa.
It's not perfect.
Sio kamilifu.
Hebu sikiza kwanza.
Sikiliza kwanza.
Silver is not in heaven.
Fedha haimo mbinguni.
The Lord want pure gold
Bwana anataka dhahabu safi ambayo imepitia moto.
ambayo amepitia moto. Mpaka ukimwona unasema hey, huyu jamaa ameokoa ukweli. Yaani ukimwona anatembea hivi ndugu yangu, hata wewe mwenyewe mhubiri unamwogopa, unasema ndugu huyu ndugu anapenda Yesu. Yeah. Akichukua microphone anataka kuhubiri Yesu, unasema hey. Wajaluo wanasema thuondi nioko Maria lo injili. Hebu translatea mwenye kwa karibu na wewe.
Ya kwamba mashujaa wako nje kuhubiri Injili.
Yeah. Yes. Ananuka tu injili.
Ananuka tu Injili.
Amepita kwa moto.
Amepita kwa moto.
Venye unamuona hivyo ako kwa plot. Ako kwa landi pale.
Ako pale kwenye ploti.
Kwa plot pale, si ndio?
Pale kwa ploti.
Yes, pale amerent kanyumba. Nyumbani kwao Ana chochote. Bibi alitoka jana. Bibi alitoka ni kwa ajili nini? Kwa ajili ya church. Alimwambia badilisha nguo. Bibi akasema hapana, sibadilishi. Mimi nilipata na longi. Ndio akasema it's okay then. Wewe kaa kwa nyumba, mimi niende church. Bibi akamwambia wewe, kama utaendelea hii church mimi nitaenda kwetu. Akasema between me and church, ukipenda enda. Kurudi hivi napata mlango yake inamsalamia. Kila kitu imeenda. Biblia yake nimebaki pale kama imekunjwa pale kwa nini? Biblia imefanya nini? Imebaki. Halafu anapata Biblia yake. Halafu unajua anasema, it's okay then, ameenda. Ajaenda na mikono yangu. Jehova bado anastahili. Huyu ndugu anakuja anachukua microphone, anahubiri na hataji shida zake. Anaelekeza watu kwa Yesu. Juu anajua hayo ni majaribu ambayo they are temporary.
Ambazo ni za muda mfupi tu.
The Lord want gold.
Bwana anataka dhahabu.
Usipopita ufike kwa gold, you cannot see heaven.
Usipopita ufike kwa dhahabu, hauwezi ona mbinguni.
Then he's saying, they will call, no, he's saying, I will refine them like silver and test.
Kisha anasema nitawasafisha kama fedha.
The word is test.
Neno ni kujaribu.
Them like gold.
Nitawajaribu kama dhahabu.
They will call on my name and I will answer them.
Wataliitia jina langu nami nitawajibu.
You can only call the name of God after passing the test.
Unaweza itia tu jina la Bwana baada ya kupita jaribio.
Umesikia kweli?
Je, umenisikia kweli?
You can only call the name of the Lord and the Lord hears you after passing through the test.
Unaweza liitia tu jina la Bwana na Bwana akusikilize baada ya kupita jaribio.
Baadhi ya wengine hapa watamkana Yesu. Watasema hapana. With my beauty, mtu anitusi. Niwaeleze jinsi mtu anakana Yesu. Ha? Niwaeleze saa hizi. How many are ready to hear? Unatembea kwa barabara, then mnasema we madhe wewe. Unajua wewe ni msichana mdogo. Let me say Esther, Esther, stand up. Stand up. Eh? Esther is a young lady, isn't it? Look at the dress, isn't it? Come here. Esther has this dress. A young daughter, isn't it? Then a driver, conductor. We madhe, we songa wewe. Madhe wewe. Esther knows ya kwamba mimi ni msichana. Ananiita madhe aje? We madhe songa wewe. We unakaa aje? Kaa kwa sambaza madhe. Sasa ni madhe mpaka kila mtu hapo kwa gari anasema madhe, madhe, madhe. If you will not be provoked to encounter this man, mwambie nani, mimi ni mama yako. Nilikuzaa. Sit down. If you will not encounter that person, umeze tu hiyo kitu.
Kama utakabiliana na huyo mtu,
Umwambie, my brother, ukisuka, the Messiah is coming, my brother. Thank you for honoring me. The name of my, this is a very beautiful name. Thank you so much. Thank you. The Lord bless you. Ukienda, nani anaweza fanya hiyo? Eh? Ati madhe. Mimi mama yako. Jua wapi wewe? Utagombana mpaka tu mwachie change. Hata mtupie 20 bob ambaye amekupea change. Meaning you have not passed what? The test.
kumaanisha hujapita jaribio.
Hallelujah.
Hallelujah.
One of the daughter told me,
Mojawapo wa binti zangu aliniambia,
harakati ya kupanda gari, step ya kwanza kupanda basi, yeye bado amesimama. Huyu mtu alikuwa anaenda kupanda step ya kwanza, mwenye ako mbele yake ameshapanda ya kwanza, so anadhani kwamba hii ya pili anapeleka pia, na ameshika ile chuma. Conductor anasema gari imejaa, rudi chini. Kama hii, na kuna ile kiatu ile sharp. Kama hii imeshainuka kidogo inakuja juu. So conductor anasema gari imejaa, rudi chini. Kwa harakati ya kurudi, huyo madam amekanyagilia tu juu ya kiatu chake juu. Hiyo kitu inamchoma ile ajabu. Ndio huyu dada ashuke, ashukishe ya pili. Ameumia hapa. Tell me if you're a Christian.
niambie ukiwa wewe ni Mkristo,
Na umekanyagwa huko na uko na gown mzuri sana ya Bwana, gown takatifu ya Bwana. What will you do?
je, utafanya nini?
Utamwambia, oh mama, unaniumiza, the Lord loves you. The Lord loves you, unaniumiza mguu. Wewe angaliaga nyuma. Unakanyaga nani? That will be the reaction. Hapo tu umepita, umeanguka test. Wenye watasukuma watakuwa wengi. Wewe unajua unaniumiza. Macho yako hiyo kubwa kubwa hii. Yeah, that is how people live. If you don't pass that test,
Usipopita hiyo jaribio vizuri,
you are going to realize that when you ask God for anything, those things are not being granted.
utagundua unapomwomba Mungu chochote hilo jambo haupewi.
Nitawafunza Jumapili ijayo.
Nitawafunza Jumapili ijayo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just cut on some scriptures there
Nimekata tu maandiko zingine pale
so that I may encourage you. I was not meant even to say read a scripture today, but I'm happy.
ili kwamba niwahimize tu, lakini niko na furaha.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi.
I am very much happy.
Niko na furaha sana.
Yesterday was very powerful.
Jana ilikuwa yenye nguvu sana.
Wapendwa, tuchape kazi ya Mungu.
Wapendwa, tuchape kazi ya Mungu.